Mwendelezo wa furaha kunako jimbo la Mtwara Vijijini, ambapo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ameendelea kuwafanya wananchi hao watabasamu wakati wote kutokana na misaada anayowapa pamoja na ahadi mbalimbali anazozitekeleza kwa wakati sahihi. Leo hii ilikuwa ni zamu ya wananchi wa kijiji na kata Nalingu katika mkoa huu wa Mtwara, ambapo mbunge huyo ametoa bati 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata hiyo ili kuwanusuru watoto wanaotembea umbali wa takriban kilomita 18 kwenda na kurudi shule ya sekondari Ziwani. Hata hivyo, mbunge huyo ameonyesha namna anavyopambana bungeni mpaka serikali imeleta mradi mkubwa wa maji katika kijiji hicho. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali. Baki nami.
Mengi nimeyafanya katika kata hii ya Nalingu. Mlikuwa mna shida ya maji, uongo kweli? Mimi nikawaletea kisima, uongo kweli? Nikaona haitoshi, nikaenda ndani ya bunge nikaiambia serikali, wananchi wangu wa Nalingu wana shida ya maji, wananchi wangu wa Nalingu wameteseka kwa muda mrefu kadhia hii ya maji. Mimi nataka muniletee maji katika kijiji changu cha Nalingu. Serikali kaniletea milioni 780. Leo maji tunakunywa hatunywi? Mnakunywa maji hayo kutokana na usimamizi wangu mimi mbunge ambaye mmenipeleka ndani ya bunge. Ndugu zangu wa Nalingu, sitawaangusha. Mimi mbunge wenu nachakalika kweli kweli, na niwaahidi ndugu zangu, nimewaleteni bati 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya watoto wetu. Wallahi wa billahi, ninawaahidi kwenye mkutano huu wa hadhara, shule hii nitaweka alama mimi Shamsia. Vilivyobaki kuwezeka pale juu nitamalizia, nitawaleteni tena kama ninavyo. Mbunge safi! Mbunge oye! Hiyo ndio kazi ya mbunge.
Jina langu naitwa Abdillahi Mohamed Wakambi, kifupi ni mzee wa Kambi, mkazi wa kijiji cha Mnazi, mtaa wa Nanongola. Mimi nasema hivi, nina miaka 71, nimezaliwa kijiji cha Nanongola. Chukulia miaka 70, gawanya kwa kila miaka 5, unapata wabunge wangapi? Nimeshangaa kuona Mnazi pale kwenye mkwaju panatoka maji ya bomba. Na yani ninakushukuru, na sote wana Mnazi na Nalingu mzima tunakushukuru kweli kweli mama wewe. Moyo wako unalingana na rangi yako.
Ndugu zangu Wanalingu, ninawaheshimuni sana, na ndio maana nikizunguka ninakozunguka ninaikumbuka Nalingu. Nalingu tu peke yake, kata ya Nalingu nimewaletea mifuko ya simenti 281 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Shamsia safi! Shamsia oye! Na sio Nalingu tu, mumemsikia hapa MC alikuwa anasoma kazi ambazo nazifanya katika kata mbalimbali ya jimbo hili.
Lakini pia mbunge huyo kwa kujali kilio cha waumini wa dini ya Kiislamu amekabidhi papo hapo kiasi cha pesa cha shilingi 200,000 ili kuunga mkono ujenzi wa msikiti wa kijiji hicho.
Kwa jina naitwa Mohamed Mnungamo, ni kiongozi wa msikiti Masjidu Rahman. Tunakushukuru Mheshimiwa mbunge kwa msaada uliotupa kutokana na ujenzi wa msikiti. Mwenyezi Mungu akujalie sana na akupe kila la kheri, akujalie mambo mazuri katika utendaji wako wa kazi. Pili, tunakuomba Mwenyezi Mungu akujalie hili ulilotufanya sisi, basi ikiwezekana waambie na wengine huko, basi na wao waweze kuja kutusaidia kama ulivyotusaidia wewe. Asante sana.
Kama ilivyo kawaida yake, mbunge huyo ameendelea kugawa jezi na mipira katika kila kijiji anachofika mithili ya dozi ya malaria.
Kutoka kwenye mkutano huo wa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba uliofanyika kwenye kijiji na kata Nalingu mkoani Mtwara, nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata habari moto moto. Asante na kwaheri.